I'm sorry, tunaendelea na somo letu la maandalizi ya kupokea vifaranga hasa kwa wageni. Hasa kwa wageni. Nilikatisha kidogo kwa sababu nilikuwa na dharura kidogo ilijitokeza, so I'm sorry my people. I love you, eh. So nilikuwa nimezungumzia cage. Kuna mwingine ameniambia hapo ni builder, nafahamu kwamba inaitwa pia builder. Builder, cage zote ni chote hicho ni Kiingereza. Lakini what I know ni kwamba cage ni sehemu yoyote ambayo umeiandaa kumfungia mtu au mfugo wako ili usitoke nje au usipate madhara au kufungia kitu fulani kiwe salama. Hiyo ni cage. Yaani ni kitu ambacho kipo enclosed, umekifungia. Hiyo ni cage. So iwe ni ile ya ngazi ngazi ile ambayo unazungumzia wewe ya kuhifadhia kuku wa layers, kuku gani, it's the same to my friend. So nilikuwa nimezungumzia masuala ya cage, lakini chumba kile ambacho tayari umekiandaa, hiki ndo kitakuwa chumba changu na sehemu hii ndo nitatengeneza keji yangu. Hakikisha ile keji ambayo umeitengeneza hapo isibane kwenye kona, yani kona ya nyumba ile isiwepo kwenye kile kiraundi chako, kihafu seko chako, kona isiwepo. Kwa nini kona isiwepo? Kona ikiwepo, vifaranga wale wanapokuwa wanaona baridi, labda joto, pengine umewekea mkaa au umeme haufiki mbali, wanaenda kukaa kwenye kona, wanajibana wote kwenye kona, na wakijibana hivyo wengine asubuhi utakuta wamekufa. Kwa hiyo hizi kona tunazikwepa ili kuepuka maafa ya vifaranga. Kumbuka kwamba wewe ni mama vifaranga, wewe ni baba vifaranga, ndio wewe unatakiwa kuwatengenezea wapate joto. So usipoweka mazingira mazuri, wataenda kujibana pale kwenye kona, wanalaliana juu ya juu, juu ya mwingine, juu ya mwingine, asubuhi utakuta wengi wamekufa. Kwa hiyo unapotengeneza keji yako, hakikisha kwamba kona unazikwepa. Unatengeneza kwenye flat wall, ukuta ambao hauna kona. Na kwa sababu ile keji inakuwa ni ndogo tu, half circle, nilishawahi kuonyesha hapa, kama nitapata picha yake huko basi nitawawekea kwenye cover hapo. Inakuwa ni half circle. Kwa hiyo na wale vifaranga wanakuwa bado wadogo. Unajua kifaranga kadiri anavyokula, kadiri anavyokuwa ndivyo anazidi kukua na nafasi inabidi unaongeza. Kwa hiyo utakuwa unaongeza. Nilizungumzia siku moja, usitafute kujenga ukuta ndani ya chumba afu ukatengeneza keji ya kujenga ukuta. Unanunua singboard. Ukinunua singboard zako mbili tu zinakutosha. Zile singboard mbili, singboard moja ile unaikata katikati. Nazungumzia singboard za Tanzania, zile ambazo unaweza ukazikunja kwa roll hivi na ukazikunjua na zisichanike. Ziko vizuri sana. Kwa hiyo unaichana katikati na kutolea pisi mbili, na nyingine unaichana katikati na kutolea pisi mbili. Zile pisi zile unachana kwa urefu, sio kwa mapana, kwa marefu. Ukitengeneza, ukiweka tu hivi mbili zile, yani ile moja umeichana katikati, ile moja tu inatosha kutengeneza keji kwa ajili ya vifaranga wa wiki mbili. Yaani mpaka wa umri wa wiki mbili wanakaa humo. Wakishaanza wiki ya tatu unaongeza kipande cha tatu. Wakianza wiki ya nne unaongeza kipande cha nne. Kwa hiyo singboard mbili tu zinakutosha kwa biashara ya kutunza vifaranga na broiler mpaka unawaingiza sokoni. So chumba chako kile ambacho tayari umetengenezea keji, hakikisha kina madirisha makubwa, alafu madirisha yale yanaruhusu kuingia hewa na kutoka. Yaani hewa ya kutosha na kutoka. Wasifike mahali, unajua kuku anavyokuwa manyoya ya utoto yanatoka. Unajua yanaenda wapi? Yanapotelea hewani, lakini mengine tunavuta kwenye hewa, mengine yanapotelea humo humo ndani. Kwa hiyo ndani utakuta ndani ukutani au kwenye dari huku juu kunakuwa na uchafu mwingi, ukungu mwingi. Ule ni kwa sababu ya manyoya yale ya kuku yanapukutika. Kwa hiyo sasa ukiweka chumba kidogo ambacho hakina hewa ya kutosha, hakiruhusu kuingia na kutoka, basi wale kuku wako watakuwa na hewa nzito. Wakiwa na hewa nzito mle ndani, watakosa pumzi na baadaye wataanza kupata magonjwa. Sawa. Kwa hiyo kumbuka, uwe na malanda, uwe na magazeti, uwe na chumba cha kutosha chenye madirisha makubwa, ambacho hicho chumba keji yako ukitengeneza, kesho akikua unaongeza, wakikua tena unaongeza. Unatumia singboard, sio ukuta ndani ya chumba. Singboard tu unatumia, hizo zinatosha. Wengine wanatumia maboksi, yote inawezekana tu. Baada ya hapo, andaa vyombo vya maji ya kunywa, wazungu wanaita drinkers. Andaa drinkers, andaa feeders, vyombo vya chakula. Hakikisha vyombo vyako viko safi na vimekuwa treated. Vinakuwa treated vipi? Kuna maji, kuna dawa fulani ya maji inauzwa madukani, unaitia tu matone tu machache. Wengine tunanawiaga mikono tukiwa safarini hivi, unanawia mikono kuua bakteria kwenye mikono. Unadondosha tu tone kwenye yale maji, unavijuiga. Wangoni wanasema kujuiga. Ujuiga na vyombo vile, yani unavitumbukiza hivi, unavigeuza geuza hivi, tayari vyombo vyako salama, tayari kwa matumizi ya vifaranga wako. Lakini uwe na vyombo vya chakula vya kutosha ambavyo vinakuwa salama kwa ajili ya chakula kwa vifaranga wako. Sasa kwa vifaranga 100 mimi natumia vyombo vya maji mpaka wanakuwa wakubwa. Kwa mfano broiler mpaka nawaingiza sokoni natumia vyombo 4.
Vya maji. Na chakula pia wanatumia beseni 2 mpaka 3. Wakati mwingine nikitaka naweka mpaka 4 hizo, kwa sababu wanapofika wakubwa pale wanakula sana, kwa hiyo naweka beseni zile 4. Mimi silishii vile vyombo vya kutumbukiza hivi, mimi nalishia beseni mpaka wanaingia sokoni. Kama ni Sasso, natumia yale yale mabeseni mpaka wafunge mwezi mzima. Mwezi unaofuata ndo nawaingiza kwenye banda kubwa, wanakula kwenye vyombo ambavyo vimeandaliwa humo bandani. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana kuandaa. Ukishaandaa hivyo vitu, kama unakaa mbali na mji, basi hakikisha unanunua Newcastle na gomboro unaziweka kwenye friji. Ndio maana nikasema kama una friji is okay, kama hauna nitakwambia cha kufanya. Unanunua Newcastle na gomboro unaweka kwenye friji kwa ajili ya chanjo za mwanzo ili usifuge kwa stress. Alafu ukishanunua gomboro zako na Newcastle unaweka kwenye friji. Lakini mkononi hapa, siku ile ya kwanza unawapokea vifaranga, hakikisha una glucose, hakikisha una Trimafam, hakikisha una vitamin. Hizi treatment tatu uwe nazo. Glucose kwa ajili ya kuwapa nguvu kwa sababu wamesafirishwa kutoka mbali, uchovu na nini, itawasaidia. Lakini antibiotic ile inasaidia kutibu matumbo na kuhara pamoja na kuponya vitovu, kwa sababu wale wametoka tu kuanguliwa. Na ile vitamin inawapa hamu ya kula. Kumbuka mtoto anapokuwa mdogo, kifaranga anakumbatiwa na mama yake. Mimi sijui ananyonyaga wapi, lakini najua anakumbatiwa na mama yake. Kifaranga anaanza kula toka siku ile ya kwanza. Kwa hiyo sasa anapokumbatiwa pale, nafikiri pale kuna